Na tupate marudio ya makala ya Mwanamke Bomba tukimwangazia Jamila Kizondo ambaye sasa amekuwa balozi wa lugha ya Kiswahili si tu humu nchini bali hata kule Marekani.
Jamila Kizondo ni mama, ni mpishi, ni balozi wa mambo ya Kiswahili. Unaona eh? Anajishughulisha na mapishi, anajishughulisha na kila kitu ambacho kinamhusu mwanamke aliyezaliwa kutoka Uswahilini. Primary nilisoma Mtopanga Bahwan, kumalizia pale nikaingia Memon High, kamaliza Memon High nikaingia Uganda. Kwa hivyo mimi niko na degree ya journalism, nikatoka nchi nikaenda zangu Qatar kufanya kazi. Kuingia Qatar pale nikashika kazi za mikahawa polepole polepole, nikaondoka, baba kafariki, nikaingia Dubai, nikafanya kazi na a Swedish company inaitwa IKEA, wanauza furniture hizi. Nikakaa pale pale, ndo mume wangu alitokea. Safari ikaanza hapo, tukuchelewa, tukafunga ndoa. Kufunga ndoa, mtoto wa kwanza akaja, wa pili kabla kushika mimba akapigwa transfer Japan, tukaenda Japan. Kufika Japan kuona kila kitu tofauti, yeye mume wangu ndo akanitia fahamu, akaniambia kwa nini usianze na wewe kuonesha vyakula vya kikwenu kwao? Nikasema opportunity ni hii mama, nisilalie. Nikaanza kuja na madarasa ya kuwafundisha wale wale marafiki zangu, kawa nawalipisha pole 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 pole, wakapenda. Nikaanza kwenda kwenye hizi community zao ambao wanafundishwa lugha tofauti tofauti nini, kaanza kwenda pale, nikasuggest mimi kuwa niko tayari kuwapikia biriani wote waonje. Hapo ndo kukatumbuka yani. Lakini ndani ya upishi kwa sasa hivi nafanya pia matangazo ya biashara alhamdulillah. Kitu chengine ni kuwa pia nafanya kama nilivyosema kuwa ni mwalimu, nafundisha shule ndani ya Marekani, na si Marekani peke yake. Alhamdulillah, Mungu amenijalia pia naenda nchi tofauti tofauti.
Ukiangalia kule ulikotoka na hapa ulipofika, ukipatiwa nafasi unaweza kurudi tena katika wanahabari?
Hamu yangu kubwa mimi ilikuwa ni kusoma habari, niwe msomaji habari kama Swaleh Mdoe, kama Mwanamisi Hamadi, lakini ukipanga lako Mungu naye ana lake bora zaidi. Nikajaribu fursa pale, sikujaliwa, lakini nikasema ikiwa itakuja itanipata njiani, mimi niko mbele mbele. Kwa hivyo nashukuru, naamini kuwa sahihi Mwenyezi Mungu alivyonipangia hichi ni bora zaidi. Maana alhamdulillah hichi ndio kimenifanya dunia, dunia nzima nimejulikana.
Ile mara ya kwanza ulipotoka ukiwa umebeba, ilikuwa ni kapu lile ndani, sijui lina nazi lina nini, ulidhani kwamba utafika hapa?
Kila kitu ni kujaribu. Maanake mimi sikujua kama nikivaa kile kikapu kumbe ni kitu ambacho baadaye kitakuja kunipa jina, kitakuja kunipa maendeleo zaidi katika biashara yangu. Unaona, wazungu wanakuambia learn to be daring. Take chances in life. Try something new. Get off your comfort zone. Unaona, kuwa mbunifu. Kulia kama dhihaka, kumbe kikatano to be something very successful. So be daring in life.
Ha?
Chakula.
Ndiyo, mume wangu ni Marekani, hatuelewani, tunagongana lugha, lakini namtumia yeye pia kumfundisha, ingawa yeye sana ataongea Kiingereza, mimi nachapa Kiswahili.
Unajua kumbe kuvulia nazi eh? Umejifundisha wapi?
Nimefundisha Msambweni.
Msambweni. Okay.
So first thing katika kazi yangu hii ambayo naifanya ni mteja, kumfurahisha mteja, kumweka kama mfalme, kumweka kama malikia, maanake yeye ndo anapita akirudi, akiizungusha ile noti. Unaona? Mtu kama binadamu mwanzo ni kujiamini. Usipojiamini wewe mwenyewe, usitarajie wa pili ya kuamini. Anza kukimbiza akili yako. Ndogo ndogo gani nitatumia kama binadamu, kama mwanamke ambayo leo inizalishie nikuwe mtu mwingine mbele mbele. Ama ujue kubuni vitu vya rahisi, especially na kazi za mkono. Maanake ni kitu ambacho kinakulipa haraka upesi.